لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في سر والعلن، كما قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo bado tuko ndani ya masiku matukufu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia kwa kusema wal fajr wa layalin ashr, na hapa kwa alfajr na masiku 10 ya mwezi ya kwanza ya Dhulhijja. Swala na salamu zimwendee mtume wetu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora wa viumbe, naye si mwingine ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, fadhila ambazo zimo ndani ya masiku haya ni fadhila kubwa ambavyo nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma min ayamin, hamna siku ambazo kwamba ziko bora katika ujira katika mwaka mzima kama siku 10 za Dhulhijja. Maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, wala jihad? Wakamuuliza, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, masiku hayo ni matukufu hata kuliko jihadi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, hata jihad, hata kupigana vita katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora, haya masiku ni bora kuliko hayo, isipokuwa yule ambaye kwamba alienda katika uwanja wa vita na mali yake na yeye mwenyewe akaishia huko, huyo ndiye ambaye kwamba ana daraja kuliko hayo. Ndugu Waislamu, masiku haya ni masiku matukufu ambayo kila Muislamu anafaa afanye bidii kubwa sana kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlango wa kheri katika siku hizi 10 ni mpana mno. Ndani yake kuna kufunga, ndani yake kuna sadakati, ndani yake kuna dhikri, ndani yake kuna kusoma Qur'an, amalu shatta. Kuna amali nyingi ambayo Muislamu anafaa ajipinde kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu leo upo, kesho haupo. Ya leo huyajui kama utamaliza siku ya leo, ni ya kesho hujui. Wama tadri nafsun bi ayi ardhi tamut, nafsi yoyote haijui itakufia katika ardhi gani, na nafsi yoyote haijui lini ambapo kwamba itakuja kuonja mauti. Almautu babun wa kullu nasun dakhiluhu. Umma wa Kiislamu, Ndugu zangu Waislamu, yafaa tufahamu kwamba mauti ni mlango mpana na kila mtu ataupita, ila hujui ama sijui nitaupita lini na nitapita na amali gani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nafsi iangalie ni amali gani ambayo kwamba imetanguliza kwa ajili ya kesho akhira. Nafsi haijui ambaye nini ambayo kwamba utatanguliza ambayo itakuwa ni kabuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi sote ni wasafiri ambao hatujui lini tutaondoka. La darul mar'u yaskunu ba'da al-maut illa allati qabla al-maut baniha, hamna nyumba ya mja ambaye atakuja kuishi baada ya kuondoka katika daru dunia ila daru al-akhirah, isipokuwa ile nyumba ambayo kwamba alijenga kama bado yeye mwenyewe yuko mzima. Na nyumba hiyo si nyingine, ni amali swaliha, ni matendo mema. Matendo mema tuyafanyayo ndiyo ambayo kwamba yatatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pesa haitatusaidia wala watoto hawatatusaidia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun illa man ata Allah, si kama kwamba hukutafaa mtu mali wala watoto isipokuwa yale ambayo kwamba aliyefanya katika mgongo wa ardhi. Ndugu Waislamu, katika fadhila ambayo kwamba ziko ndani ya mwezi huu, mbele yetu kuna siku ya Eidul Adha al-Mubarak, kuna ibada tukufu ambayo ni ibada ya kuchinja, ambayo ni sunna ya nabii wetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha amchinje mwanawe Ismail kwa sababu ya ndoto ambayo kwamba alikuwa ameipata. Akamwendea mwanawe akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adbauka fanzur madha tara. Akamwendea mwanawe akamwambia, mwanangu, nimeoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nakuchinja, fanzur, angalia katika jambo hilo walionaje? Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ismail akamwambia, ya abat fal ma tumar satajiduni insha Allah minasabirin. Akamwambia baba yake Ibrahim alayhi salatu wasalam, e baba yangu, fanya uliamrisha na Allah, lile ambayo kwamba ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia utekeleze, basi fanya ulivyoamrisha na utanipata nikiwa na subra, nikiwa na subra katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kutaka kwako, bali ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. If'al ma tumar, fanya ile ambayo kwamba uliamrishwa, satajiduni insha Allah minasabirin, utanipata ikiwa nikiwa miongoni mwa wale ambao kwamba waliosubiri. Ndugu Waislamu, amri ya kuchinja ama ibada ya kuchinja ndani ya kumi hili la mwisho ambayo inakuwa ni tarehe 10, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinja kwa ajili ya Mola wako. Swali kwa ajili ya Mola wako. Tunaambia swala hizi tunazoswali, amali zetu tunazifanya, tuzifanye kwa ajili ibtighai marudhatillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake general kwamba fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na swali kwa ajili ya Mola wako maana yake ni swali ya Eid. Wanhar ni kule kuchinja. Wanhar imekuja katika sura ya amri, imekuja ni jambo la wajib. Kuchinja ni wajib isipokuwa yule ambaye kwamba hana uwezo. Kwa hivyo wanhar, chinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jumhurul ulama, maulama wengi wameafikiana kwamba ni sunnatin muakkada, ni sunna ambayo imetiliwa nguvu kufanya zoezi hili la kuchinja. Kwa hivyo tunaambia kwamba sharaha rabbuna azza wa jalla al-udhiya bikauli ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaridisha Zoezi hili la kuchinja kwa amri kwamba wanhar, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia na udhuhiya hii tunaifanya kwa ajili ya kufata sunna ya nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wasalam, kama tulivyoeleza kwa ufupi. Na tunaambia kwamba anatuana wa radhiyallahu anhu wa man ba'dihim li hadith Umm Salama radhiyallahu anha anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha dakhalat al-ashr wa arada akum an yudhah. Anatuambia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba linapoingia kumi la mwisho, kumi la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, na mmoja wenu akawa na nia ya kuchinja, ukawa na nia ima ulinunua mnyama mapema au bado unamtafuta mnyama kumchinja, lakini umetia nia kwamba utachinja tarehe 10, usifanye jambo hili. Jambo la kwanza, usikate makucha wala usinyoe nywele yoyote katika mwili wako. Usinyoe nywele yako, hiyo itakuwa ni istidad ambayo inakuelekeza kwamba huyu atafanya ibada ya kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala yauma nahar, siku ya kuchinja. Walakin ummati ja'alna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wa kaulu ta'ala, walikulli ummatin ja'alna mansikan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na kila umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia zoezi hili, na vile vile pia kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuchinja kama wanyama bahimatil an'am. Wale wa kuchinjwa ni nani? Mnyama gani wa kuchinjwa? Kama Qur'ani ilivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia bahimatil an'am. Wafasiri wa mufassirin wanasema bahimatil an'am ni wanyama watatu. Mnyama wa kwanza al-ibil, ngamia, ndiye ambaye kwamba anafaa kuchinjwa. Wa pili al-ghanam, na ni mbuzi au kondoo, walbaqar, na ng'ombe. Hao ndio wanyama ambao kwamba sheria katika ibada ya udhuhiya wanakubalika. Hufai kuchinja ndege, ukachinja bata, ukachinja kuku, ukasema mimi nimechinja udhuhiya. La, hizo la tu'tabar, hilo hazizingatiwi wala katika sheria haitambui. Wewe utakuwa umetengeneza kitoweo tu cha watoto wako, lakini utakuwa katika watu ambao kwamba watahesabika wamechinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala udhiya. Kwa hivyo na hawa wanyama vile vile pia wana masharti zake. Sharti la kwanza ni miaka. Kama ni ngamia awe na miaka 5 na zaidi. Kama ni ngamia 5 na zaidi. Akiwa ng'ombe awe na miaka 2 na kuzidi. Akiwa kondoo au mbuzi, kati ya mbuzi na kondoo wana miaka tofauti katika hali ya maulama walivyoelezea. Kondoo waweza kumchinja kuanzia miezi 6 na zaidi au mwaka mmoja, na ikiwa ni mbuzi na mwaka mmoja na zaidi. Hiyo ndio ambayo kwamba sheria inavyosema hufai kuchinja mnyama chini ya hiyo umri ambao kwamba umesemwa, umeelezwa na sheria. Ukachinja kondoo ambaye ana miezi 5 ama miezi 5, sheria haikubali, nyama yake itakuwa haijakomaa kuliwa. Mbuzi ambao kwamba yuko chini ya umri huo si mzuri, utakuwa umekhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ng'ombe vile vile pia asiwe chini ya miaka, asiwe chini ya miaka 2, awe ni miaka 2 na zaidi. Na akiwa ni ngamia awe ni miaka 5 na zaidi. Ndivyo tulivyoeleza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya pili, salimatu min aluyub, huyo mnyama asalimike na aibu. Mnyama ambao kwamba tukimchinja asiwe na kasoro, asiwe na mapungufu ambayo unayaona ni mapungufu. Jambo la kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia arba'un la tujzu fil adahi, wanyama wanne ama wanyama ambao kwamba wana sifa nne hawafai kuchinja katika udhiya.
Wa kwanza, al-aura albayina aurataha, mnyama ambao kwamba ana chongo, yule ambao kwamba haoni, ni kipofu ama jicho moja ama yote mawili, sheria haikubali. Ukasema mnyama huyu na amezaliwa akiwa hivi, basi ni bora tumchinje tumuondoe. La, unaweza kumchinja katika sherehe zingine ama katika hawali zingine, lakini katika udhuhiya sheria haikubali. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia hao wanyama ambao wana sifa nne. Sifa ya kwanza ni mnyama ambao kwamba ni chongo, ambayo ni mlemavu wa jicho au mguu au yani una ulemavu ambao kwamba waonekana, basi sheria haikubali. Walmaridhatu albayyin mardaha, na mnyama ambao kwamba ni mgonjwa na anajulikana kweli ni mgonjwa. Mnyama ambaye ni mgonjwa na anajulikana kweli ni mgonjwa. Yaani unaweza kwenda mtu anaenda sokoni anapata mnyama ambao kwamba ni mgonjwa kweli, hata kusimama ni shida, akisimama anatetemeka, waona makamasi atoka ndani ya pua lake, yani hana swiha, hana swiha yake, anaona kweli kweli na amekonda, picture yake haionyeshi. Basi hapo sheria ya udhuhiya haikubali kuchukua mnyama ambao kwamba ni mgonjwa. Mnyama ambao kwamba ni mgonjwa katika udhuhiya la tujizi, hawezi kutekeleza ama kuchinjwa kwa ajili ya udhuhiya. Watatu, wal arja albayinu tal'uha, yule ambao kwamba ni kiwete, kilema, mnyama ambao kwamba ni kilema, ima mguu au shingo lake ama sehemu yoyote, yule mnyama ni kilema, ni kiwete, yani hawezi kufanya nini, ni mzima wa afya ndio amenona, lakini kwa ajili ana sifa moja ambayo Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametukataza tuizingatie, kwamba akiwa ni kilema sheria haikubali. Ima amevunjika, alikuwa na pembe amevunjika pembe, alikuwa na mguu wake hauendi sawa sawa, basi ama amekatwa sehemu zake, baadhi ya sehemu zake zimekatwa, basi sheria haikubali katika mnyama wa aina hiyo kumtanguliza kwa ajili ya udhuhiya. Watatu, walkisratu allati la tanki, na mnyama ambao kwamba amekonda, mnyama ambao kwamba amekonda, yani hana ulemavu, si mgonjwa, lakini hana nyama. Mnyama ambaye ni mifupa mtupu, ni aibu hata kumpelekea kuchinja katika sherehe hata ya harusi. Je, mbona huyo mnyama unamtanguliza kama sadaka yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allah tayyibun la yaqbal illa tayyiba, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mzuri wala hakubali ila vitu vizuri. Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, hamtapata wema mpaka mtoe vile ambavyo kwamba mnavyovipenda. Kwa hivyo sadaka kama hii, mnyama ambao kwamba ni mkonde, yani hana afya, yani mwenyewe ukimwona unashtuka, lakini unaona mtu ameutanguliza mnyama kama huyo katika sherehe tukufu ya udhiya, ambayo ni sherehe ambayo inafaa utoe yule mnyama ambaye unampenda. Wa kullama kana udhiya asma wa akmal kanat akthar ajra, kila mnyama atakapokuwa ana sifa hizi, yani amekamilika, si chongo, hajakonda, hana maradhi, hana mapungufu yoyote. Kile unavyokuwa umechagua mnyama mzuri, basi ndivyo ajira yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyama huyo ndio utapata ujira mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia dhalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye kwamba anayetukuza sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni moja ya dalili ya takwa ya moyo, uchaji Mungu wa moyo. Anajua kwamba hiki ndicho ambacho kwamba nakitanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si unachukua kitu ambacho kwamba ni reject ndio unatanguliza kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati gani wa kumchinja mnyama mwenyewe?
Wakati wa kumchinja ni ule wakati baada ya swala ya Eid, baada ya swala ya Eid, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye kwamba faman dhaba kabla salati fa hiya shatun lahmi, yule ambaye kwamba atakayechinja mnyama wake kabla ya kuswali itakuwa ni nyama tu ambaye analisha familia yake. Sheria haikubali kwamba ni udhiya, lazima iwe ni wakati muaddada, iwe ni wakati maalum ambaye alivyotueleza Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na wakati wa mwisho wa kuchinja ni ule siku tatu katika baada ya siku ya tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13. Siku ya tarehe 13 jua likitua, basi itakuwa ni mwisho, siku ya kuchinja itakuwa imeisha. Kwa hivyo ala akali siku za kuchinja ni nne. Ya kwanza yaumu nahar yenyewe, siku tatu za tashrik, hiyo ni sunna ambazo ni siku ambayo kwamba unaweza kuchinja. Na mnyama wa kuchinja unaweza kuchinja kwa familia. Mfano una boma, una watoto, unaweza kuchinja mnyama mmoja. Sheria inakubali kuchinja mmoja ikawa itatosheleza kwa wale ambao kwamba hawatachinja. Ama wakiwa labda kila mtu una watoto, kila mtu anataka kuchinja kivyake, mnaishi kwa boma leo, sheria haikatai, lakini mnyama mmoja katika familia inatosha. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ya kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu an Rasul sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay fa idha qataltum fahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fahsinu adh-dhabha wa yuhadda ahadukum shafratahu wa yuri dhabihatahu. Shuruti za kuchinja. Hapa tena Waislamu twakosea, tapata makosa mengi sana yanatokea wakati wa kuchinja. Kuchinja huku ni hivi, kuna njia mbili. Unaweza kutuma wakala mtu akakuchinjia, au ni bora zaidi wewe mwenyewe kuchinja. Mwanamke anafaa kuchinja na mwanamume anafaa kuchinja. Sheria haijamfungia mama nje katika swala nzima la kuchinja. Na wakati wa kuchinja lazima uzingatie yale ambayo kwamba yafuatayo yaliyokuja katika hadithi ya Abi Ya'la Shaddad ibn Aus, alisema an Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia inna Allah kataba lisan, Allah subhanahu wa ta'ala ameandika wema ala kulli shay, kila kitu kifanyiwe wema. Mwenyezi Mungu alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutumiliza wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila wewe ni rahma kwa ulimwengu wote, hata wanyama. Mtume anatuambia unapoua, ua katika njia ya ihsan, njia nzuri. Si unamchukua mnyama kwa mfano, labda umepata yule mnyama wa kuuawa, sheria imesema labda ukipata nyoka, washika nyoka wamtoa macho, wakatakatakata polepole, si hivyo. Kama ni mnyama kuuawa au uawe mara moja. Wa idha dhabihtum, na mkichinja basi mfanye nini? Mfanye uzuri katika kuchinja. Ufanye uzuri katika kuchinja, kwa sababu watu wengi wakati wa kuchinja wanapata visu vyao havijakuwa na makali. Mtu Muislamu ana kisu yake, panga yake haijakuwa na makali katika kuchinja. Basi wakati wa kuchinja pale anazungusha kisu mpaka yule mnyama anasikia uchungu wa ajabu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambie kwamba mfanye nini? Tuchinje kwa uzuri. Walihadda ahadukum shafrata, mtu ambao kwamba kila ambao kwamba kisu yake akinoe sawa sawa, akinoe sawa sawa, ili kikipita katika mnyama iwe ni njia ya usahali. Na wakati wa kuchinja mnyama mwenyewe si vizuri kumuonyesha kisu. Kuna watu wanaochukua kisu wanapitisha mbele yako, wanamwambia leo we mbuzi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, leo siku yako ya mwisho, leo wewe ni nyama. Makosa hiyo. Hiyo ni mbaya. Ndio unaona unaweza kukua unataka kuchinja mnyama, akiona kisu unaona anatetemeka, unapata mama mapua yake inatoa makamasi nini, anashtuka kwa sababu ana hisia. Au kumchinja mbuzi ndani ya zingine, Unachukua zingine ziko mbele yake, unakuja tu unachinja mbele yake, zinaona si vizuri. At least ya upatiane heshima kama Mtume sana tuambia kwamba waliyurih dhabihatahu, basi mwenye kuchinja akipatie kile kenye kuchinjwa raha yake, si kwamba kukitesa wakati unapochinja. Na wakati unapochinja vile vile pia usome dua, mnyama elekee kibla na usome dua bismillah Allahu akbar, na mengineyo yameongezwa Allahumma takabal minni kama takabalta khalilika Ibrahim, lakini hiyo haijakuja katika nafsi ya hadithi ambayo kama sahihi, lakini sunna kusema bismillah Allahu akbar, alafu uchinje mbele ya Mwenyezi, uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku moja, kwa kumalizia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna rajula itaja shatan wa huwa yuhaddu shafrata. Kuna siku moja mtu alikuja kuilaza mbuzi yake mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fakala Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema, yani ameilaza, ashaifunga ile mbuzi na kisu yake haijakuwa na makali, akawa ananoa kisu mbele yule mbuzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hala ahadatta shafrata kabla antajaha, mbona wataka kumuua huyu mbuzi mara mbili? Mbona waipatia ni kama unaipatia mauti mara mbili. Mauti ya kwanza ni kuona kisu ambapo kwamba kitakachochinja, na mauti ya pili kwamba ile ambapo kwamba utakapomchinja. Akamwambia, mbona wa kabla huja kuwa na zoezi la kuchinja, mbona hukunoa kisu yako mapema? Kwa hivyo ndugu Waislamu, nyama hiyo itagawiwa kivipi? Nyama ya udhuhia itagawiwa kivipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi ama imekuja katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo at'imul baisa kulu minha wa at'imul baisa al-faqir, mule katika hiyo nyama yule ambaye kwamba aliyechinja, yule ambaye kwamba mwenye amechinja hiyo udhuhia, kama anakula nyama. Kuna baadhi ya watu ambao watachinja na wao hawali nyama, sheria haijawalazimisha lazima wakule tu, la, na watu ambao kwamba hawali nyama, lakini ni bora yule mnyama wewe ambao kwamba umechinja uchukue thuluthi yake, thuluthi nyingine iende kwa maskini na thuluthi nyingine iende kwa wale ambao kwamba hata si Waislamu, kwa ajili ya kujenga ule ubinadamu wetu. Kwa hivyo nyama hii igawie katika mafungu matatu, thuluthi tatu zote zigawie na ngozi yake, ngozi ya hiyo mnyama asiuzwe wala chochote kisiuzwe katika wanyama katika hiyo udhuhiya. Ndugu Waislamu, hiyo ndio katika ahkamu udhuhiya. Hizo ndio hukumu ndogo chache ambazo tumeweza kuzikusanya za udhuhiya, mukhtasari wake, lakini ala akali kwa uchache tufanye ibada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anavyosema, la yanala Allah luhumaha wala dimaha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wanyama wote mtakaochinja siku hiyo ya Eid al-Adha al-Mubarak, siku ya Eid an-Nahr, siku ya kuchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hata hana haja na nyama hizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja na hizo nyama wala hana haja na hizo damu, lakini cha muhimu Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotaka ni takwa, ucha Mungu. Umechinja daraja yako ya ucha Mungu kiasi gani? Hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah.